Maisha yangu baada ya kifo sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa naota kwamba niko kwa bibi na nilikuwa namuuliza maswali kwamba wale watu walinichukua kuja kule kufanya kitu gani. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 12. Kikubwa kijana wangu, wale wazee waliokuchukua duniani nia yao kubwa ni kuja kuangusha utawala wa Black Magic ambao umetawala kwa muda mrefu sana katika huu ulimwengu. Na kibaya zaidi ni kwamba Black Magic wakawa wanatumia utawala wao vibaya, wanaonyanyasa baadhi ya jamii na kusababisha baadhi ya jamii kukumbwa na ukame mkubwa sana. Bibi alisita kidogo na kisha kuendelea. Wakaigawa miji, na mfano mzuri ni ule mji wa kichawi wa yule mfalme, mji wa wale watu wafupi, na sehemu zote ulizopita wewe basi jua kwamba tayari zishakombolewa na tayari zimeshachukuliwa na himaya yetu ya White Magic. Imebaki tu ile himaya juu ya wale wachawi weusi. Bibi alizungumza vile kwa hisia huku akiwa ananiangalia machoni mwangu. Sasa bibi, ni kwa nini mlinichagua mimi na asiwe mtu mwingine? Niliuliza swali hilo huku nikiwa nakaa vizuri kwenye kiti. Ni hadithi ndefu sana mjukuu wangu, na hatuwezi kumchukua mtu mwingine kutoka mbali wakati ndani ya chama chetu mtu huyo yumo. Ile kauli ya yule bibi ilinishangaza kidogo. Nilishangaa. Kwa hiyo bibi, wanataka kusema kwamba na mimi nilikuwemo kwenye chama chenu cha uchawi mweupe? Nilimuuliza bibi kwa mshangao mkubwa sana huku nikiwa nimemtolea macho kama nyanya chungu. Ndio, ulikuwa mwanachama, akanijibu vile kwa kujiamini, lakini kwa upande wangu nilikuwa sijamuelewa kabisa. Kivipi bibi, wakati katika maisha yangu yote mimi sijawahi kujiunga wala kujihusisha na masuala ya kishirikina? Bibi alicheka sana. Alicheka sana bibi kabla ya kuendelea kuzungumza. Stani kijana wangu, kwa hivyo nataka kuniambia kwamba uamini kabisa katika uchawi? Akaniuliza vile bibi huku akiwa anasimama na kushika fimbo yake. Bibi, mimi sijawahi kabisa kuamini, na tena hata siku moja sijawahi. Sasa kama ni hivyo, nadhani katika ulimwengu umefikaje fikaje? Sijui bibi, ila nataka uniambie wewe ni kivipi mimi ni mwanachama wenu. Nilizungumza vile huku nilikuwa naendelea kubugia kile chakula kilichomo kwenye ile sahani. Swali jepesi sana hilo Stani, lakini kwa ufupi ni kwamba hukujiunga wewe kama wewe, bali ni kupitia wazazi wako. Alizungumza vile bibi huku akiwa anasimama mbele yangu. What? Nilishangaa sana na kuweka sahani ya chakula kile pembeni. Najua utashangaa sana, lakini huo ndio ukweli Stani. Na wazazi wako hawakufariki kwenye ile ajali, bali walichukuliwa kichawi na Black Magic, na mpaka leo bado wameshikiliwa katika lile jengo ambalo wewe umo. Na kiukweli hata wewe pia ulipatikana kichawi, na ilikuwa ni mara baada ya mama yako kushindwa kupata ujauzito kwa muda mrefu, na ndipo tulipoamua kumsaidia na ukapatikana wewe. Hadithi ile ya bibi ilinistua sana na kunifanya nigande kama sanamu. Najua utashangaa sana, lakini huo ndio ukweli. Na hapo ndipo wewe ulipojiunga na chama chetu, na ikawa una nguvu za ziada ile uje utusaidie kukomboa mji wetu uliotekwa na Black Magic. Bibi, mbona mimi sielewi bibi? Nilizungumza vile ukanikuwa nasimama kwa mshangao. Huo ndio ukweli wa kwa nini sisi tulikuchagua wewe. Alizungumza vile na kisha akaninyoshia fimbo kichwani mwangu, na pale pale nilikurupuka kutoka usingizini. Hivi nilichokuwa nakiota ni kweli au ni ndoto tu? Nilikuwa najiuliza vile huko nilikuwa nakaa vizuri, lakini nilipotulia vizuri nikawa najihisi nimeshiba, na ile njaa niliyokuwa nayo mwanzo ilikuwa imekata kabisa. Ndipo nilipoanza kuamini kwamba kweli nilikuwa naongea na yule bibi. Nikiwa bado nawaza yale mambo yote, mwanga mkali ukatokea ukutani na ghafla taswira ya yule bibi ikatokea. Stani, ulioiota ilikuwa sio ndoto, Bali ni kweli nilikuchukua, na nilichokueleza kuhusu wazazi wako ni cha kweli kabisa, na hawana msaada wote zaidi yako kuikomboa himaya yetu iliyoshikiliwa na hawa magic. Bibi alizungumza maneno hayo na kisha kapotea, hata ule mwanga pia ulipotea. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa hizi habari ziwe hivi. Nilizungumza vile huko bado nikiwa naendelea kuwaza kwa kina. Nikiwa bado naendelea kuziwaza zile habari nilizokuwa nimepewa na yule bibi kuhusu uhalisia wangu, mara mlango ukafunguliwa na mara wale wazee wanaovaa nguo nyekundu wakaingia, huku sura zao zikiwa zimejaa hasira na ghadhabu kweli kweli. Hawakuzungumza chochote zaidi ya kunifunga mikono yangu na pingu, na kisha tukaanza kutoka nao nje. Ile siku iliyokuwa unaisubiria kwa muda mrefu nadhani ndio hii. Unaenda kuwa mtumwa wa milele. Leo ndio utakuwa mwisho wako, na nadhani huo ndio utakuwa mwanzo wako wa kuwa mtumwa wa milele katika himaya yetu. Alizungumza vile mzee mmoja kati ya wale wazee wa nguo nyekundu kwa akiwa ananipiga piga katika mgongo wangu. Sina mashaka na wala sina wasiwasi na chochote ambacho mmekipanga, kwa sababu naamini pia kwamba hata nyinyi hamtaishi milele. Nilimjibu vile huko nikiwa na goma goma kutembea, na kisha nikamwangalia kwa jicho la hasira kweli kweli. Wewe jipe jeuri tu, na jeuri yako inaelekea kuisha muda sio mrefu. Alizungumza vile huko akiwa ananisukuma nitembee kwenda mbele. Tulitoka hadi nje ya lile jengo moja kwa moja hadi kwenye uwanja mkubwa uliokuwa wazi. Nilikuwa nimezungukwa na kundi kubwa la wachawi wa ile himaya, tena wengi walikuwa wanatisha balaa. Nilipitishwa hadi katikati ya uwanja na kisha wakaniacha peke yangu, na wao wakaenda pembeni ya uwanja kuchukua nafasi zao. Baada ya dakika chache kupita, uwanja mzima ulitulia. Kilianza tu kusikika kishindo kikubwa, huko kila mmoja aliyekuwa eneo lile akipiga magoti na kuinamisha kichwa chake chini. Nilibaki nikiwa nawashangaa na sijui kabisa walikuwa wanafanya kitu gani na ni kwa nini walikuwa wanafanya vile. Nikiwa bado naendelea kuwashangaa, ghafla kundi kubwa la popo likawa limetanda hewani kiasi cha kusababisha giza litande, huku akiwa anapiga kelele za ajabu ajabu. Nilitulia huku nikiwa najipa matumaini katika moyo wangu kwamba lazima nione mwisho wake utakuwaje. Hakuna kukata tamaa. Kama nimeamua kupambana na hii hali, basi ngoja tuone mwisho wake kitatokea kitu gani. Nilijisemea vile huko nikiwa naendelea kuangaza hewani kuwashangaa wale popo. Nikiwa bado naendelea kuwashangaa wale popo, ghafla nikaanza kuwaona wakitua mbele yangu mmoja mmoja mpaka walipomalizika, na kisha wakajiunga na wakatokea kina mama wawili waliovaa nguo nyeusi mwili mzima. Walipotua tu mbele yangu wakaanza kunizunguka huku akizungumza maneno ambayo sikuelewa kabisa, na kisha kila mmoja akawa anakuja mbele yangu na kunipulizia unga mweusi machoni. Unga ule ulikuwa unawasha balaa, lakini nikajitahidi sana kuvumilia hadi waliponiacha na kwenda kukaa kwenye viti vyao. Walionekana ni wanawake wenye vyeo katika ile himaya, kwa sababu wale wachawi wote walionekana kuwanyenyekea sana, na walikuwa ni wanawake makatili sana ukilinganisha na jinsi sura zao zilivyokuwa zinaonekana. Leo mbona nitajionea mengi, nilijisemea vile huko nikiwa nawaangalia wale wakina mama hadi walipokaa kwenye vile viti. Hazikupita hata dakika nyingi, nikaanza kusikia kitu kama tarumbeta likipulizwa na kisha likafuatiwa na kishindo kikubwa, na watu wote pale wakasimama kama mwanzo, na kisha wakainamisha vichwa vyao chini kuashiria kuna mkuu mwingine alikuwa anaingia mahali pale. Yani maisha yao pamoja na protokoli zao zilikuwa zitofautiane kabisa na serikali za duniani, maana hata wao pia walikuwa na sheria zao na utaratibu wao katika kutoa heshima kwa viongozi wao wakuu. Nikiwa bado na tafakari ni nani atakayeingia, ndipo nilipoona wingu zito jeusi angani lilikuwa linaambatana na manyunyu ya mvua hadi kichwani mwangu, na kisha likasimama kwa muda kidogo. Yale manyunyu ya mvua yalinimwagikia huku yakinifanya nilowane nguo zangu, na kisha nikaona mvulana wa umri wangu mweupe akitua mbele yangu na nguo zake nyekundu, huku kichwani mwake akizungukwa na kiwingu kidogo cheusi kilikuwa kinamulika mulika miale ya radi na kudodosha manyunyu ya mvua kichwani mwake. Lakini cha ajabu ni kwamba kile kiwingu kilikuwa kimeganda juu kidogo ya kichwa cha huyo mvulana, na kila alipokuwa anaelekea basi kiwingu pia kilikuwa kibanduki kabisa pale kichwani mwake, na walikuwa wanamuita Mungu wa mvua. Yule mvulana aliniangalia na kisha akatabasamu kwa dharau, akaelekea mahali ambapo alikuwa ameandaliwa kukaa, na watu wote walisimama na kukaa kwenye viti vyao kwa unyenyekevu. Na ukumbuke kwamba kila mtu alikuwa na kikombe chake cha damu pembeni kwenye mkono wake wa kushoto, na damu walizokuwa wanatumia katika vikao vyao ilikuwa inapatikana mara tu baada ya kuchinjwa watu takribani 100 kwa siku.
Yaani ina maana kila siku iendayo basi kuna watu 100 walikuwa wanachinjwa kwa ajili ya kuvuna damu katika hilo. Mzee mmoja aliniangalia huku akiwa ameninyoshia kidole chake, na ghafla pingu zikajiachia katika mikono yangu na kubaki huru. Leo inaelekea kwamba kuna jambo zito sana. Nilijiongelea vile huko nikiwa naangalia jukwaa kuu walipokuwa wamekaa wale viongozi, nikagundua kwamba kuna viti viwili vilikuwa havina watu, na ilimaanisha kwamba kuna wakuu wawili ambao walikuwa wanasubiriwa waingie pia. Nilimwangalia yule mzee aliyekuwa amenifungulia zile pingu bila kujua alikuwa na nia gani na mimi. Alikuwa ananipa ishara fulani ambayo sikuwa naielewa kabisa. Nikiwa naendelea kuitafakari ile ishara, ghafla kimbunga kizito kikaanza kuvuma, na tena kilikuwa kinasikika kiko mbali na pale ambapo tulipokuwa. Kilikuwa kinatoa sauti kali na nzito sana ya kutisha. Na tena watu wote walisimama na kutoa heshima zao kwa mkuu aliyekuwa anaingia mahali pale. Upepo ulizidi kuwa mkali hadi baadhi ya watu nguo zao zilikuwa zinapeperuka angani, na wakabaki kama walivyokuwa wamezaliwa, lakini hawakujali, walitulia bila kutikisika. Upepo ule ulikuja kwa kasi hadi katikati ya uwanja, huku ukiwa unaendelea kuzunguka kwa kasi ukielekea hewani, yani hadi baadaye ukaanza kutoa moto mkali katikati yake. Niliogopa sana katika moyo wangu, lakini nikaamua tu kujikaza na nikaanza kuiona sura ya mtu ikiwa katikati ya kile kimbunga, tena ikinikazia macho na kuacha mdomo wake kwa hasira sana. Kile kimbunga kilizunguka pale kwa muda mrefu sana hadi ile miale ya moto ilivyoanza kumulika juu, na kisha anga likachanika na moto mkubwa ukashuka kwa kasi hadi ardhini na kusababisha ardhi kuchanika, huku kukitokea pia tetemeko kubwa sana. E Mungu, naomba unilinde wasifanikiwe kunifanyia walichopanga kunifanyia mahali hapa. Nilizungumza huku nikiwa naangalia ile ardhi iliyokuwa imejigawa pande mbili za ardhi, na nilipotupa jicho langu ndani ya ile ardhi iliyokuwa imechanika, nilifanikiwa kuwaona watu wengi wakiungua ndani ya moto mzito mweusi. Walikuwa wanapiga kelele za kuomba msaada. Hali ile ikaniogopesha sana kiasi cha kujawa na hofu kubwa sana katika moyo wangu, lakini nikajipa imani kwamba hakuna lenye mwanzo linalokosa mwisho. Hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Niliendelea kujifariji vile huko nikiwa naendelea kuwashangaa wale watu waliokuwa wanaungua chini ya ardhi. Ina maana kwamba ndo nimefika mbele za Mungu au? Na huko ndo motoni ama? Nilijiuliza maswali mengi, lakini sikupata kabisa majibu zaidi ya kubaki na alama za viulizo tu kichwani mwangu. Lakini hapana, sitaki kabisa kuamini kama niko mbinguni hapa. Hawa ni wachawi tu. Niliendelea kujiwazia vile huko nikiwa narudi nyuma, na kile kimbunga kilianza kutulia taratibu. Kilipotulia kabisa, nikamuona mtu mmoja aliyekuwa na sura mbili, yani mbele na nyuma. Alikuwa amevaa nguo nyekundu mbele na nguo nyeusi nyuma. Yalikuwa ni maajabu yasiyoelezeka kabisa, kwa sababu mtu yule mbele alikuwa na sura ya kiume pamoja na umbo la kiume ambako ndio alikuwa amevaa nguo nyekundu, na nyuma alikuwa na sura ya mwanamke na ndiko pia alikuwa amevaa nguo zenye rangi nyeusi. Na kitu gani hiki ambacho leo kinanitokea? Nilishangaa sana huku nikiwa namwangalia vizuri. Akanisogelea hadi pale ambapo nilipokuwa, na kisha akanishika kichwa na kucheka kwa dharau sana. Halafu akanigeukia upande wa mwanamke, naye akanishika kichwa na kunicheka vile vile kwa dharau na sauti ya kike. Na baada ya kunifanyia vile vituko, akaanza kuelekea pale ambapo kulikuwa na vile viti viwili. Akasimama na taratibu nikaona mwili wake unajigawa. Wakatokea watu wawili, yani mwanamke pamoja na mwanaume. Kisha kila mmoja akaenda kwenye kiti chake, na watu wote walisimama na kukaa kwenye viti vyao, huku ardhi ikijifunga taratibu na zile sauti za watu zikisikika zikihitaji msaada wa kutolewa kwenye ule moto mkali. Mmoja kati ya watu waliokuwemo kwenye ule moto alifanikiwa kuruka mpaka alipokuwa ameshika upande mmoja wa ardhi, lakini akawa kashachelewa. Ardhi ikambana na mkono wake mmoja ulikatika na kubaki juu ya ardhi. Spika wa bunge alisimama na kisha akasogea sehemu maalum ya kuzungumzia. Alikuwa na kikombe chake katika mkono wake wa kushoto kama kawaida. Aliposimama sawa sawa, alikamata kikombe chake na kisha akanywa damu fundo moja na kuanza kuzungumza. Mtukufu mfalme wa Black Magic, leo ndio siku tuliyoadhimia baraza lako la mawaziri sambamba na bunge lako tukufu tuweze kukutana na wewe ili uweze kutoa adhabu kwa huyo kijana aliyetumwa na White Magic kuja kuangusha utawala wetu. Spika alisita kidogo na kisha kuendelea.
Kabla sija kukaribisha wewe mtukufu mfalme, ningependa pia itifaki izingatiwe kwa kumkaribisha waziri mkuu Mungu wa mvua. Alizungumza vile na kisha akanywa tena fundo moja la damu. Akarudi kinyume nyume hadi kwenye kiti chake na kuketi kwa unyenyekevu mkubwa sana. Baada ya muda kidogo alisimama yule jamaa ambaye muda wote alikuwa amezungukwa na wingu jeusi kichwani mwake. Alifika eneo husika na yeye akanywa fundo moja la damu na kuanza kuzungumza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya adhimu kwa siku hii ya leo. Kwanza ningependa kuwapongeza sana kwa kujua ni akina nani waliokuwa wanahusika na huyu kijana. Aliliangalia kwa madaha huku akiwa anatengeneza nguo yake taratibu. Alionekana ni kijana nadhifu sana tena mtanashati kwa jinsi alivyokuwa akijipenda, na hadi rafudhi yake pia aliyokuwa anazungumza mahali pale. Ilionekana kwamba alikuwa ni kijana mwenye majivuno mengi sana. Akaendelea kuzungumza. Kwa hapa leo sitokuwa na maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu nadhani adhabu ya huyo mtu inajulikana. Labda ningependa tu kumkaribisha Malkia wa himaya yetu ili apate kumkaribisha mtukufu mfalme. Mtukufu Malkia, karibu sana. Alizungumza vile huku akiwa na tabasamu kwa madaha. Malkia alisimama na alikuwa ndo yule aliyekuwa na mwili mmoja wa mfalme na mwili mwingine wa Malkia. Naye pia alifika katika eneo maalum na kisha akanywa fundo mbili za damu na kukiweka kikombe chini, na kisha akaonyesha ishara ya kuua kwa kidole gumba kukinyoshia chini, na kisha kaanza kuzungumza. Mtukufu mfalme, unakaribishwa sana. Alizungumza vile huku akiwa ananiangalia kwa jicho la kichokozi na dharau sana. Mfalme aliposimama, watu wote walisimama kwa heshima hadi alipofika katika eneo maalum na kisha kunywa damu kama watu wote walivyokuwa wanafanya. Kaeni chini. Mfalme aliamrisha watu wote wakae. Mimi nilikuwa nimesimama muda wote ule nikiwa nawaangalia walichokuwa wanafanya. Nilikuwa nafikiria tu hatima ya maisha yangu katika himaya ile itakuwa ni ipi. Sitakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, bali kwa utafiti ambao umefanywa na kamati yangu niliyokuwa nimeiunda, imebaini pia kwamba kuna watu ndani ya baraza langu wanahusika na ile jambo. Sasa leo nadhani ndio siku mwafaka ya kuwajumuisha na huyu kijana ili wapatie adhabu pamoja naye. Mfalme alizungumza vile kwa sauti iliyojawa na hasira na ghadhabu. Nadhani inafahamika kwamba ni adhabu gani watakayoipata hawa watu kwa kitendo cha kuwasaidia White Magic ili waje waiangushe himaya yetu, na sitosita kuita kwamba huu ni uhaini na walitaka kunipindua ili tu wao wachukue madaraka. Alinyamaza kidogo na kisha akanywa fundo kadhaa za damu, baadaye akaendelea kuzungumza. Hatutakuwa na msamaha kabisa kwa hawa watu, na nadhani sasa ni muda mwafaka wa kuwatambua watu hao ni akina nani. Kwa hivyo leo tutawajua akina nani wataungana na huyu Stani. Alizungumza vile huku akiwa anamwangalia spika wake wa bunge na kisha kuendelea kuzungumza. Kuanzia leo Waziri Mkuu Rain Godi hatakuwa tena waziri mkuu sambamba na malkia wangu, na mtaunganishwa na Stani katika hii adhabu, kwa sababu nyie ndio mliohusika katika kuwapa siri zetu White Magic ili kusudi watu waangushe na kuahidiwa uongozi mkubwa pindi watakapofanikiwa. Mfalme alipozungumza maneno hayo, pale pale wale wanawake wawili waliokuwa wamevaa nguo nyeusi walianza kujigawa miili yao, na wakawa wengi ambao kwa haraka haraka sikuweza kabisa kuhesabia, na kisha wakawazunguka waziri mkuu pamoja na malkia haraka haraka na kuwaweka mtukati. Wajumbe wote wa kile kikao wakasimama. Wengine walikuwa hawaamini kabisa kile ambacho kinatokea. Wakiwa bado wako kwenye ule mshangao, mfalme akaendelea kuzungumza. Na kuna kundi la White Magic washaingia tayari kwenye hii ngome, na wengine wako hapa hapa pia. Mfalme alizungumza vile kwa sauti ya ukali huku akiwa anabadilisha sura yake na kuwa nyekundu mithili ya kala moto. Sura ilikuwa inabadilika. Ina maana kwamba wameshawashtukia jamaa zangu. Nilijiuliza maswali huku nilikuwa najaribu kumtafuta ule mzee aliyekuwa amenifungua pingu na kupepesa macho yangu katika kila kona bila mafanikio. Amepotelea wapi yule mzee tena? Inawezekana akawa ndo yule bibi. Lakini wakati nawaza hayo yote, ghafla nikajikuta nimekamatwa na yule mfalme na nikapana hewani huku akiwa anazungumza kwa ukali. Hakikisheni kwamba hakuna anayetoroka.
Wote wafikisheni sehemu husika. Alizungumza vile huku akiwa anaendelea kupaa juu zaidi hadi usawa wa ule mnara, na kisha tukaingia katika dirisha moja lililokuwa wazi kule juu na kuanza kushuka kwa kasi ya ajabu kwenda chini. Muda ule wote nilikuwa nimetulia tu nikiwa najaribu kufuatilia mchezo mzima ulivyokuwa unaenda. Na nilipotupa jicho langu jamaa yetu, niliona kundi kubwa la popo likija kwa kasi kuelekea chini huku akiwa anapiga kelele. Hatimaye tulitua chini katikati ya ukumbi uliokuwa unapatikana chini ya ule mnara na kuniachia. Yeye alisimama pembeni yangu, na kabla sijajiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafuata, wale popo nao wakatua kwa kasi sana, na kisha waligeuka na kuwa wale wanawake wawili weusi, na tena kila mmoja alikuwa na mtumiwa wake. Yule malikia pamoja na waziri mkuu aliyekuwa na wingu kubwa la mvua kichwani, wote walitupwa chini. Nilibaki nikiwa nashangaa tu nisijue kabisa nifanye kitu gani, kwa sababu ilikuwa ni vita kubwa sana, nilikuwa sipaswi kuingilia. Lakini ghafla yule mungu wa mvua alivyotaka kujitetea kwa kumshambulia mfalme, akajikuta amewahiwa na mmoja kati wale wanawake wawili na kudhibitiwa vilivyo. Peleka gerezani ili tuwatafutie adhabu itakayotufurahisha, maana tukisema kwamba tuwaue na wawe watumwa milele haitoshi, na sitokuwa nimeridhika kabisa. Nataka wapewe adhabu ambayo wenyewe wateseke taratibu mpaka watakapokufa na kuja kuwa watumwa wa himaya hii milele yote. Mfalme alizungumza vile na kisha kapotea. Wale wanawake wawili walikuja pale ambapo tulikuwa tumesimama, na kisha wakamkamata waziri mkuu na yule malkia na kuwatupia ndani ya chumba kimoja, kisha wakanigeukia mimi ambapo nilikuwa nimesimama. Haya, ingia na wewe ndani ya chumba hicho. Mmoja alifoka kwa sauti ya ukali, na mimi nikafuata amri taratibu kama ambavyo nilikuwa nimeambiwa. Mara tu baada ya kuingia ndani ya chumba kile, mlango ulifungwa kwa hasira. Stani, shukuru Mungu kwamba umekutana na sisi, la sivyo sasa hivi sijui ungekuwa nani katika huu ulimwengu. Yule malkia alizungumza huku akiwa anasimama mbele yangu. Mimi naitwa Stella, alijitambulisha vile huku akiwa ananipatia mkono wake wa kushoto, na mimi nikabaki nikiwa na mshangao nisijue kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani, kwa sababu bado nilikuwa katika ule mshangao vile vile. Najua kwamba unajiuliza maswali mengi sana kichwani mwako, lakini hiki ambacho nakiona ndio uhalisia wa mambo tuliyopandikizwa katika himaya hii, ili tu utakapofika tuweze kukusaidia katika kazi yako. Yule waziri mkuu wa mvua alizungumza vile. Naitwa Gadi, alijitambulisha na yeye huku akiwa ananipatia mkono wake, lakini bado sikuwa tayari kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anazungumza. Kipindi himaya hii inapinduliwa kutoka mikononi mwa White Magic, sisi tulikuwa miongoni mwa wanajamii wa White Magic, lakini tulifanikiwa kupona na kujichanganya, na mwisho wa siku tulifanikiwa kupewa madaraka, lakini ilikuwa ni kwa maslahi ya White Magic, ili siku moja tufanikiwe kuirudisha katika mikono yetu. Yule aliyekuwa malkia akanipatia historia fupi huku akiwa ananizunguka nilipokuwa nimesimama. Ilikuwa sio kazi rahisi kabisa kuishi katika himaya huku tukiwa tunajificha kwamba sisi na White Magic, lakini tulijitahidi sana kwa uwezo wetu wote, kwa sababu tulikuwa tumeshahidiwa kwamba ipo siku utakuja ili kuikamilisha kazi ya kuirudisha himaya mikononi mwetu. Aliendelea kunipatia habari zaidi jinsi ilivyokuwa, lakini muda wote ule mimi nilikuwa nimeganda tu, nimeegamia ukuta nikiwa nawaza mambo yangu. Nilinyosha mikono yangu mbele na kukiita kibuyu changu, nacho bila kupoteza muda kilifika juu ya mikono yangu. Nilikiweka chini na kisha nikawaambia wakishike. Endapo kingewaunguza basi walikuwa sio White Magic, na endapo kibuyu kile kingeng'aa basi ni kweli wale walikuwa ni White Magic. Walifanya kama ambavyo nilikuwa nimewaelekeza, na kisha kibuyu kiling'aa, na haikupita muda mrefu Malkia wa Nyoka pamoja na yule bibi wote walikuja kichawi. Nadhani hii ndiyo siku tuliyokuwa tunaisubiria kwa hamu sana. Malkia wa Nyoka alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Stella. Stani, nafikiria mpaka hapa kazi yako umeifanya kwa asilimia kubwa sana. Umebakiza kazi ndogo sana ili urudi katika ulimwengu wako unaopenda. Bibi alizungumza huku akiwa anasimama mbele yangu kwa madaha. Nilimkazia macho yule bibi, lakini ghafla nikaanza kuona ngozi yake ikibadilika, na yale makunyanzi ya uzee yalianza kupotea na kufanya ngozi yake kuwa nyororo mithili ya msichana aliyevunja ungo juzi. Nikiwa bado naendelea kumshangaa, ndipo aliponiita kwa sauti nyingine ya kirembo zaidi, tofauti ya ile ambayo niliyokuwa nimeizoea mwanzoni.
Nilinyanyua sura yangu na kukutana na sura nzuri sana ya msichana mrembo wa kuvutia. Nilikuwa nashangaa nikiwa nimeyatoa macho kama mtu nilikuwa nimefumaniwa ugoni. Na kwa kweli sikuwa naamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona mbele ya macho yangu. Yaani yule bibi nilikuwa nikihangaika naye kipindi chote, kumbe alikuwa ni msichana mrembo, tena mwenye nguvu zake na maumbile yake aliyokuwa yako kamili kabisa, tofauti na nilivyokuwa namuona mwanzo. Nilikuwa nastaajabu sana kumuona vile. Mimi naitwa Isabela. Yule bibi alijitambulisha kwa akiwa ananipatia mikono yake, na nilikuwa naendelea kustaajabu sana. Mwanzo alikuwa ni bibi kizee, lakini sasa alikuwa ni msichana mrembo sana. Taratibu nikatoa mkono wangu na kisha kuushika mkono wake, huku muda wote nikiwa namshangaa usoni mwake kwa uzuri aliokuwa nao. Alikuwa na mzuri sana Isabela, na wenzake walikuwa wanapenda kumuita Bella. Yule malkia wa nyoka naye alikuja na kunipatia mkono wake. Mimi naitwa Kathe. Alijitambulisha vile naye, lakini yeye alibakia na sura ile ile aliyokuwa nayo mwanzoni wakati nakutana naye. Kila mmoja ashike hicho kibuyu. Isabela alizungumza vile huku yeye ndiye aliyekuwa ameanza kushika kile kibuyu mwenyewe. Na ndipo na sisi pia wote tulipoanza kukigusa, na kila tulipokuwa tunazidi kukigusa kilikuwa kinazidi kuongeza mwanga zaidi, kiasi kwamba kuna mwanga mithili kama tuliwasha taa za umeme. Tulipomaliza kufanya vile na mwanga ulipoongezeka zaidi, ghafla tukaanza kuona kitu kama mabao meupe yakipepea juu yetu. Na nilipoangalia vizuri niliweza kumuona yule mzee mwenye mashuka meupe aliyekuwa akinitokea kipindi bado niko duniani, na alikuwa akinipeleka katikati ya ile bustani iliyokuwa na maua ya njano. Nilishangaa sana, lakini wenzangu hawakuonyesha kabisa hata kumshangaa mzee yule. Alitua hadi pale chini huku mabawa yake yakitoweka, na kisha akaniangalia usoni na kuachia tabasamu pana lililofuatana na furaha. Sikuamini kabisa kama utafanikiwa kufikisha hiki kibuyu katika hii himaya. Hii ni dalili tosha kwamba himaya karibia inarudi katika mikono yetu tena. Alizungumza vile huku akiwa ananikumbatia kwa furaha sana. Pole sana Stani. Na ninajua kwamba haikuwa kazi rahisi kabisa, na ndio maana niliwatuma hawa watu wawe walinzi wako muda wote ambao walikuwa njiani. Alizungumza vile huku akiwa anawaangalia watu wake. Nilikuwa sihitaji kukwambia ukweli wote kabla ya kuja katika ulimwengu, ila mpaka sasa umeshafahamu kila kitu. Na hapa tunafanya hivi kwa ajili ya kuwakomboa wenzetu walioshikiliwa kwa muda mrefu sana na hawa watu ambao ndio ni wazazi wako. Tunaanzia wapi mkuu? Isabela aliuliza vile huku akiwa ananiangalia usoni. Hatuna muda wa kupoteza. Waliokamatwa watabaki humu na sisi wengine tuende nje tukatengeneze mazingira ya kuiangusha hii himaya. Alijibu vile huku akiwa anapotea na wenzake kichawi, wakatuacha mimi, Gadi pamoja na Stella pale pale kwenye chumba cha gereza. Tulikaa kila mmoja kwenye kona yake ndani ya kile chumba, huku tukiwa tunatafakari nini cha kufanya mara baada ya kujulikana adhabu tutakayopokea siku inayofuata. Hatimaye asubuhi ilifika, ndipo tukaona wale wanawake wawili wanakuja, na nyuma yao kulikuwa na wale wazee wa nguo nyekundu. Tena walikuwa wanakuja wakiwa na ghadhabu kweli kweli. Walipofika wakafungua geti na kisha wakatuamrisha tutoke nje. Tokeni nje. Mmoja alizungumza vile huku akiwa ananishika begani pindi ambapo nilikuwa natoka nje. Kwa makini, kuna kasheshe inakuja muda sio mrefu. Gadi alizungumza vile huku akiwa ananiangalia usoni, na tulipomwangalia mwenzetu alikuwa muda wote ameinama chini akionekana kama alikuwa anatafakari jambo. Tukiwa katikati ya shamba, ghafla mambo yakaanza kubadilika. Kuna nini kinataka kutokea jamani? Nilimnongoneza vile Gadi. Shh, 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 shh. Tulia. Sasa hivi hapa watafika wenzetu. Kabla hata hajamaliza kuzungumza maneno hayo, tulianza kusikia mtetemo wa ardhi ukitokea nyuma yetu, na wote tukashtuka na kugeuka nyuma. Wale wazee wenye nguo nyekundu walianza kutuzunguka na kutuweka katikati yao. Walikuwa makini sana na kile ambacho kilikuwa kinakuja nyuma yetu. Kuweni makini, hawa wanaokuja sio watu wema. Mzee mmoja kati ya wale wazee alisikika anazungumza. Alikuwa anashika mikono yake kwa nguvu. Kama kawaida yao White Magic, ukungu ulianza kuonekana kwa mbali pale shambani, huku tetemeko likizidi kulindima. Jiandaeni, Gadi alitutahadharisha vile, na pale pale tukashtuka kuona yule mzee aliyekuwa anatahadharisha wenzake alibebwa juu juu akipotelea hewani huku akiwa anapiga kelele.
Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix.